Kibongobongo hapa kuna mastaa wa kike ambao wako vizuri sana na wameweza kutumia umaarufu wao kwa ajili ya kuweza kujiwekeza kimaisha kwa namna moja ama namna nyingine, lakini kupitia fan base ambayo wameitengeneza kutokana na vitu mbalimbali ambavyo wamekuwa wakijihusisha navyo, ndivyo ambavyo vimewasaidia kwa ajili ya kuweza kuwekeza kwa namna moja ama namna nyingine. Sasa leo hii nakusogezea listi ya mastaa wa kike nchini Tanzania ambao wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba ni matajiri wa kutupwa, yani matajiri wa hatari sana. Hapa tunaanza na Lady Jaydee Jide. Kwanza JD hivi karibuni ameingia mkataba na kampuni kubwa ya muziki ya Universal ambayo itakuwa inamsimamia na kusimamia kazi zake zote za muziki, distribution na kila kitu zitakuwa chini yao. Ni moja kati ya mkataba mkubwa ambao Lady Jaydee ameweza kuusaini. JD bwana anamiliki nyumba za kifahari za kutosha kupitia mziki wake ambao alikuwa ameufanya tangu way back hadi hivi sasa. Alijiwekeza sana kupitia nyumba za kifahari, lakini JD pia ana nyumba ambazo anapangisha, watu wanalipa kodi na anapata kipato. Lakini pia Lady Jaydee anamiliki migahawa, hapa nazungumzia restaurant zile ambazo zinahusisha uuzaji wa chakula pamoja na vinywaji. JD ana miradi mbalimbali ya maji ambayo ameiwekeza kupitia muziki wake, lakini vile vile fan base ambayo aliweza kuipata tangu anaanza kuimba muziki hadi kufikia hivi sasa. Ni moja kati ya msanii ambaye alitumia jina lake vizuri, lakini vile vile amekuwa ni kioo cha jamii kwa akina dada wengi ambao wanamtazama kama JD ni miongoni mwa vioo vya jamii ambavyo vinawafanya watu washawishike kuwa kama yeye alivyo hivi leo. Star namba 2 wa kike ambaye ana mtonyo wa kutosha, lakini vile vile amejiwekeza kwa kiasi kikubwa sana ni Nandy the African Princess. Nandy bwana ni moja kati ya mwanadada ambaye kwa kiasi kikubwa sana amepata mafanikio hivi karibuni kwa kasi ya ajabu, kwa sababu kwanza ngoma zake zinatembea sana. Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao kwa kiasi kikubwa sana wameonyesha kwa jinsi gani mziki ambavyo unalipa. Juzi juzi tu hapa alikuwa na mume wake Billnass wakionyesha kwa jinsi gani ambavyo wamejiwekeza kwenye real estate. Hapa nikizungumzia viwanja, lakini vile vile nikizungumzia nyumba ambazo wamezijenga kwa ajili ya kufanya biashara. Nyumba hizo ambazo ziliweza kupostiwa kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii zilionyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Nandy amekuwa serious sana kwenye masuala ya kuwekeza kwenye upande wa real estate. Nyumba yenyewe ambayo anakaa bonge moja la mjengo, mjengo ambao ameujenga yeye pamoja na mume wake Billnass, inaonyesha kabisa ni kwa jinsi gani ambavyo mziki wake umemlipa, lakini biashara zake ambazo zimekuwa zikimpatia faida kubwa sana katika karia yake ya muziki. Lakini magari ambayo amekuwa akiyatumia, ma G-Wagon, Land Cruiser, magari ya kifahari mengi ambayo amekuwa nayo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamtambulisha kwa jinsi gani Nandy amekuwa ni mwanadada ambaye amefanikiwa kimuziki, lakini vile vile sio tu kufanikiwa bali pia hata kuwekeza kwenye upande wa masuala mengine kumemfanya kupata fan base kubwa, lakini kuwa kioo cha jamii kwa namna moja ama namna nyingine. Star mwingine wa kike ni Zuchu. Zuchu bwana ni miongoni kati ya star ambaye anaonyesha ni kwa jinsi gani muziki wake unamlipa kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza tuanzie tu kwa jinsi ambavyo amekuwa akipata numbers YouTube za kutosha, lakini numbers kupitia kwenye platforms zingine ambazo amekuwa akiuzia muziki wake, mfano Boomplay, Audiomack, Spotify, iTunes. Ni platform ambazo zinatuonyesha ni kwa jinsi gani Zuchu amekuwa akiingiza maokoto ya kutosha. Nyumba anayokaa Tanzania pamoja na Zanzibar, nyumba ambazo amejenga, lakini vile vile biashara zingine ambazo anazifanya zinamuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Zuchu amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na anaonyesha ana msuli wa kifedha kati ya mastaa wa kike hapa nchini Tanzania. Ni hatua kubwa ambayo ameipiga. Pia hata management yake ya WCB Wasafi inaonyesha ni kwa jinsi gani inamsimamia vizuri Zuchu, anazidi kupata mafanikio makubwa, lakini pia anakuwa kioo cha jamii kwa kiasi kikubwa sana. Anayefuata hapa ni Priscilla, mke wa Juma Jux. Priscilla huyu ni raia wa Nigeria, amekuja nchini Tanzania kuishi hapa kutokana na ndoa ambayo amefunga na mume wake Juma Jux, ambapo wamebarikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Kwanza Priscilla anatokea familia ya kitajiri huko nchini Nigeria. Ukizungumzia familia yao unazungumzia moja kati ya familia ambayo ni maarufu pale Nigeria, lakini vile vile ukizungumzia kuhusu maisha ya Priscilla tangu kabla hajakutana na Juma Jux alikuwa miongoni mwa mafashenisti wakubwa sana, madizaina pale nchini Nigeria, ambaye amekuwa akifanya kazi na mastaa kutoka maeneo mbalimbali duniani, lakini vile vile kupata ndoa na Juma Jux kumemuongezea fan base kwa hapa Tanzania, lakini biashara zake sasa amezihamishia hapa nchini Tanzania na kuanza kufanya kazi na mastaa mbalimbali ambao wamekuwa wakimpatia orders mbalimbali za kufanya designing ya nguo, vitu mbalimbali ambavyo vinahusika katika masuala ya entertainment. Kwa hivyo ni kwa jinsi ambavyo biashara yake inakuwa kwa hivi sasa na kumfanya kuwa moja kati ya mastaa ambao wanaishi hapa Tanzania ambao wanakuja vizuri na wanaendelea kufanya vizuri kwenye uwekezaji na kuwafanya kuwa matajiri siku hadi siku. Of course hata Juma Jux mwenyewe ni tajiri, ana magari mazuri, ana mabiashara ya kutosha, lakini vile vile ana majumba makali. Yani ni ameingia katika familia ambayo nayo imekwisha jipata, lakini vile vile inaendelea kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo inapanua njia zake za utafutaji na kuwekeza katika masuala ya kibiashara. Star mwingine wa kike kwa hapa Tanzania ni Nana Dolls. Huyu ni mrembo au mrimwende kabisa ambaye anamiliki mjengo mkali, lakini vile vile anamiliki magari makali ya kifahari na pia anawekeza katika real estate, yani mali ambazo zisizohamishika, nikizungumzia nyumba pamoja na ardhi. Star ambaye anafuata hapa ni Director Joan. Director Joan ni moja kati ya mwanamama ambaye kwa kiasi kikubwa sana anaonyesha namna bora ya mapambano ya kuweza kutafuta pesa. Ni miongoni mwa mwanamke ambaye ana nyumba kali, ana biashara kubwa, anamiliki gorofa la kukodi, yani anakodishia watu wanakaa katika gorofa hilo. Ni kwa jinsi gani ambavyo naye amejitanua katika kuwekeza kwenye masuala ya real estate, lakini vile vile anawekeza pia katika biashara zake ambazo amekuwa akizifanya yeye pamoja na mtoto wake. Star mwingine wa Bongo ambaye anafanya vizuri sana katika kuwekeza ni Flaviana Matata. Ni Flaviana Matata. Huyu ni modo wa kimataifa kabisa ambaye alichipukia kutoka kwenye umisi kwa hapa Tanzania, lakini vile vile ni mfanyabiashara ambaye anafanya biashara kuhusu bidhaa za wadada. Wadada wengi sana wamekuwa wakinunua bidhaa kutoka kwa Flaviana Matata, sasa la V-Pads ambazo zimekuwa zikitumika na wadada. Lakini vile vile anamiliki nyumba za kupangisha na amewekeza zaidi katika biashara zake kwa kufungua maduka, kwa kuendeleza biashara zake katika maeneo mengine hapa nchini Tanzania. Lakini vile vile network ambayo imemsaidia kulink up na wafanyabiashara wengine wakubwa duniani imemfanya Flaviana Matata kuwa miongoni mwa macelebrity hapa Tanzania ambao wanaonekana na msuli mkubwa kiuchumi, lakini vile vile wanazidi kuweza kuwekeza na kufanikiwa katika miaka ya hivi karibuni inavyoendelea. Star mwingine ni Vanessa Mdee. Vanessa Mdee huyu ni mke wa Rotimi, lakini maskani yake ni kule nchini Marekani. Vile vile amewekeza kwa hapa Tanzania kwenye masuala ya real estate, lakini brand deals ambazo amekuwa akizipata, lakini reality show kwenye TV pamoja na mambo mengine ambayo amewekeza nayo. Anayefuata ni malkia wa muziki wa Injili hapa nchini Tanzania ambaye ni Rose Muhando. Sina shaka hakuna ambaye amfahamu Rose Muhando katika mafanikio ambayo ameyapata kwenye muziki wake, umiliki wa nyumba, magari, lakini vile vile kusomesha watoto wake na wajukuu katika mashule makali huko nchini Kenya na hapa Tanzania kunamfanya aonekane miongoni mwa mastaa ambao wamefanikiwa sana kwa hapa Tanzania, lakini bado wanazidi kufanikiwa kutokana na muziki wake ambao unazidi kufanya vizuri kote Afrika Mashariki. Hawa ni baadhi ya mastaa wa kike kwa hapa nchini Tanzania ambao wamefanikiwa kwa miaka hivi karibuni, lakini nitazidi kuweza kukuletea mmoja baada ya mwingine ili uweze kufahamu ni kwa kiasi gani ambavyo mastaa wa Tanzania wamekuwa wakinufaika na ustaa wao, lakini wengine wamekuwa wakitumia akili yao kwa ajili ya kuwekeza, ukiachilia mbali pesa ambazo wanazipata kupitia vitu vyao ambavyo wamekuwa wakivifanya, lakini ni kwa jinsi gani ambavyo wamekuwa wakijikwamua kiuchumi na kuweza kuwekeza katika nyanja zingine.